Jeff, habari za Buguruni, natuambia hali jinsi ilivyo hapo.
Ya maeneo yanayouzwa matunda, tayari kuzungumza na wafanyabiashara, ambapo hapa tunayaona maparachichi yakiwa yanawekwa vizuri na kupangwa kwa ajili ya kuuzwa kwa wateja, lakini pia kuna maembe hapa, kuna ndizi pamoja na matunda mengine. Naam, brother, habari yako bwana?
Safi bana, hali vipi?
Njema sana. Unaitwa nani?
Naitwa Hussein Alikwao.
Hussein Ali Kwao, hali ya biashara yako ya matunda kipindi hiki cha joto ipoje?
Hali sio mbaya, ila joto na hali inaathiri sana, kwa sababu kama maparachichi huwa ikiwa na joto kali huwa ya hivi. Sasa kidogo na changamoto, kwa hiyo tunapata changamoto sana kipindi cha maparachichi, yaani kipindi cha joto hiki.
Okay. Kwa hivyo huwa yanaharibika au huwa yanafanyaje au yanachelewa kuiva?
Yanachelewa kuiva na ikikaa sana joto huwa yanaharibika, kwa sababu sana anakuwa yanaungua na joto. Kwa hiyo anachelewa kuiva.
Inakupa ugumu kiasi gani sasa kuhakikisha ya kwamba hupati hasara kutokana na athari ya joto?
Hasara unapata kwa sababu yasipoiva, mteja hapa anakuja anataka ya kuiva, kama unavyojionea wakija wateja anakuja anauza ya kuiva, anataka ya kuiva. Sasa yasipoiva naona kuna changamoto, kwa sababu huwezi kuuza tena, na maana atakuwa anakataa na unaweza kupeleka dampo ukayatupe tena.
Huwa inafikia hatua mpaka ya kutupa damu.
Naam, inakuwa hivyo.
Unafikiri sasa nini kifanyike?
Kuna mabadiliko ya hali ya hewa hii. Sasa huwezi kusema nini kifanyike kinachotakiwa, kwa sababu haya matunda hayataki mvua nyingi na hayataki joto kali. Kwa hiyo nataka hali ya hewa hiyo ya kawaida, na hiyo sasa hiyo haina namna kusema nini, kwa sababu mipango hiyo yote mipango ya Mungu inakuwa.
Kwa sababu ni mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah.
Haya, athari za mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ni tatizo kidogo kwa upande wa wafanyabiashara ya matunda hapa. Bado naendelea kuzungumza na wafanya biashara hapa, na nipo katika upande wa mfanyabiashara huyu ambaye anauza embe hapa. Habari yako?
Salama.
Ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Karim Shabani.
Naam, Karim Shabani ni muuza matunda embe, si ndio?
Ndio.
Vipi hali ya maembe kipindi hiki cha joto hapa sokoni,
Hali ya embe kipindi cha joto kidogo si nzuri sana, kwa sababu joto unajua kama unavyojua matunda kuiva yanakuwa yana wakati mgumu sana, lakini tunapambana nayo kama hivyo. Yeah.
ambapo wewe inakupa athari kiasi gani, kwa maana kwamba kwenye upande wa biashara yako imekuwa na hasara yoyote?
Hasara si kubwa, hasara ya kawaida kama hivyo unavyoona, inakuwa yanaoza tu, mengine yanakakamaa kwa ajili ya jua, ya joto. Ndio hivyo tu.
Haya ambayo yameoza, ambapo kwa takriban tunaona beseni zima na bado unaendelea kuchambua, huwa unayafanya nini na ni hasara kiasi gani?
Kama haya tunayatupa. Wapo watu wanauza takataka, kuna kampuni ya takataka hapo tunayatupa. Hasara yake si kubwa sana. Tumekubaliana nayo, ndio biashara ilivyo. Ukipata faida basi uje upate na hasara. Tuogope hasara.
Sawa sawa.
Sawa.
Ukipata faida basi ujue pia kuna hasara. Kaka, habari yako bana?
Sasa bwana, nashukuru bwana.
Safi, njema. Ndio. Unaitwa nani?
Nasoro Rashidi Kiluvya.
Naam, Rashidi ni mfanyabiashara ya parachichi.
Wa parachichi.
Unatoa wapi parachichi hizi?
Na Moshi, Burundi.
Okay.
Sasa hivi kuna Moshi sasa hivi. Burundi shakata sasa hivi.
Sawa sawa. Wewe kwa upande wako kuna athari zozote?
Sasa lipo sio maparachichi sasa hivi ya Burundi ni 160,000 roba. Sasa hivi anakuja Moshi na hivi. Ndio changamoto hiyo sasa hivi ya parachichi.
Imefikia hatua ina wewe ya kwenda kutupa kwenye damu?
Natupa sababu kama hivi huwezi kumuuzia mtu, sababu utupe. Sababu kama inaiva upande mwingine unatupa, haina identity. Sababu utupe, huwezi kumuuzia binadamu yote.
Inawapa wakati mgumu sana.
Ni mgumu sana sana. Sababu wanao wanadai hela zao, ndio kwambia mapisha na goma wanakataa, wao wataka hela, ndio changamoto ya kibiashara.
Sawa sawa. Kuna passion hapa pamoja na maparachichi pia. Habari yako?
Asante.
Sogea mbele kidogo. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Fredi Stefano Dachi.
Fred, tuambie passion unatoa wapi?
Pesha tunatoa kwa Kisarawe au kwa Uzalamuni kwa tunakozitoa.
Na kwa upande wako wewe kuna athari yoyote ambayo unaipata kutokana na hali ya joto kali Dar es Salaam hapa?
Asali kwa upande wangu mimi kiukweli biashara inakuwa iko kati kwa sababu haya yanategemewa na parachichi. Kwa hiyo parachichi ikiwa haijaiva haya utokaji wake unakuwa mgumu.
Pengine labda unashauri nini kwa wafanyabiashara wenzako? Kuna ambalo mnaweza mkalifanya kwa kipindi hiki?
Kwa kipindi hiki tu kinachohitajika tu ni uvumilivu kwa sababu hali ya haya maparachichi kipindi cha joto uivaji unakuwa adimu. Haya yanaiva kipindi cha mvua. Kwa kipindi cha joto uivaji wake unakuwa tabu sana, kwa matunda yako kutoka inakuwa ngumu.
Haya, ni katika soko la Buguruni hapa ambapo pirika pirika zingali zikiendelea katika soko hili asubuhi hii, na Wafanyabiashara wakiendelea na biashara zao. Naam, na nipo na mfanyabiashara mwingine hapa. Habari yako?
Mzuri, habari ya wewe?
Ndio, safi. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Mr. Pomwa Mponzi Juma.
Ndio, mfanyabiashara ya
Mimi nipo ni mfanya biashara matunda.
matunda gani bwana?
Nauza papai, nauza parachichi, nauza ndimu.
Okay, tungesogea kidogo mpaka upande wa papai hapa ili tuongee kwa uzuri kidogo. Kwa upande wa papai, zinapata athari zipi na joto la Dar es Salaam?
Kwa kipindi hiki mazao yetu yamekuwa kwamba yako nyuma sana, kwa sababu kwanza kwa kipindi hiki matunda la papai limekata. Kwa maana hiyo zao linalopatikana sasa hivi kwa wingi sana ni kama vile parachichi, embe, na mazao hayo mara nyingi sana huwa yanazalisha joto. Ukiangalia hali ya joto sokoni ni kubwa mno kulingana kwamba na tofauti sio kawaida. Kwa hiyo athari inayokuja kupatikana, tunda badala kwamba kuwa kwenye hali ya uivaji wa kawaida linalazimishwa kuja kuiva, linaanza kutoa rangi kabla kutengeneza utimamu wa ukomavu. Kwa hiyo athari tunayokuja kuipata, tunalazimika kubaki kwa njia ya feni humu ndani, na feni kwamba ni hatari ukizingatia mazingira yetu jinsi kama unavyoona yalivyo. Tumepigiwa zege, lakini bado hali ni adhimu sana. Mtu anagia kiatu, vumbi linalopatikana, hali ya jua hakuna sehemu kuja kutoa vumbi. Kwa hiyo tunazidi kuathirika yani. Yeah.
Poleni sana.
Asante, asante.
Haya basi, ni kwa uchache haya ambayo tumeyapata kutoka katika eneo hili la wafanya biashara ya matunda, na ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo imeonekana ni ngumu kuweza kukabiliana nayo, isipokuwa ni kukubali tu kama faida au hasara. Good luck kutoka katika soko la Buguruni. Ni hayo ambayo tumeyapata kwa asubuhi hii ya leo.